Tafadhali, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia wetu na utopitwa na habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Zimekuwa zikizungumziwa stori nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii kumuhusisha mwimbaji mkubwa wa nyimbo za Injili mtumishi Martha Mwaipaja, ambapo baada tu ya mdogo wake Beatrice Mwaipaja katika sherehe za graduation hapo chuoni kwao aliongea mambo mengi sana kuhusiana na maisha yao kwa ujumla, wao pamoja na mama yao mzazi, lakini pia kitu ambacho kikubwa ambacho mdogo wake na Martha Mwaipaja Beatrice alikiongea kwa uchungu sana, alidai kuwa Martha amekuwa amsaidii mama yake tena, na kwa sasa hivi Martha amepata mafanikio makubwa sana kupitia uimbaji wa nyimbo za Injili, lakini Beatrice amedai Martha anawasaidia sana watu baki kuliko watu wa familia yake, ikiwemo wengi tunamfahamu na tumeshamuona sana kwenye mitandao ya kijamii binti anayeitwa Joan ambaye Martha anamtangaza kama mtoto wake kwenye mitandao ya kijamii, lakini Beatrice alidai kuwa Joan sio mtoto halali wa Martha. Mtoto wa Martha wanamfahamu na ni mtoto mwingine kabisa ambaye Martha amefungwa, hawezi pia kumsaidia hata mtoto wake. Sasa Beatrice aliongea kwa uchungu mkubwa na kudai kuwa watumishi wa Mungu wengi wanakuwa katika vifungo vya shetani ambapo wanasaulishwa kuzikumbuka familia zao, ambapo dada yake akiwemo mmoja wao. Beatrice aliongea kwa uchungu sana na stori hiyo iliwagusa sana watu wengi kwenye mitandao ya kijamii, kwani baadhi ya watu waliguswa baada tu ya kumuona Beatrice anaongea kwa hisia kali, lakini pia machozi yalimiminika na kumtoka mengi sana, kwani alidai dada yake ana uwezo mkubwa, lakini pia ana pesa nyingi sana ambazo amepata kupitia nyimbo zake za Injili. Hivyo alitarajia baada ya dada yake kupata pesa, kwa sababu mama yao aliwalea maisha ya shida sana, kwa sababu inasadikika baba yao mzazi alifariki siku nyingi sana, ambapo mama yake alichukua jukumu la kuwalea na kuamua kuhangaika nao kila mahali, na huku ndugu wakimnyang'anya mama yao mali zote mpaka mama yao kusadikika kuelekea kijijini ili mradi tu kuendeleza maisha yake. Sasa Beatrice, kinachomuumiza zaidi ni kuona dada yake Martha Mwaipaja anawasaidia watu wengine ambao ni watu baki kabisa kwenye familia yao, kama huyu mtoto Joan ambaye alikuja tu kwenye maisha ya dada yake lakini haelewi alitokea wapi, na Martha anamheshimu sana Joan, lakini pia amemfundisha hata uimbaji na tunamuona mara kadhaa Joan katika nyimbo ambazo anashirikishwa na Martha Mwaipaja, lakini pia yeye anatoa ngoma zake. Sasa hicho ni kitu kikubwa ambacho Beatrice Mwaipaja alishiriki na watu na alitoa kama tu ushuhuda kwamba kuna watumishi wa Mungu wengi ambao wanakuwa wamefungwa ili mradi tu wasisaidie familia zao pale ambapo wanapata mafanikio, ukiwemo dada yake Martha Mwaipaja. Na aliongea vile ili mradi tu kuwashirikisha baadhi ya watumishi wa Mungu ambao wataweza kulishika swala hilo na kumuombea dada yake ili mradi atoke katika hivyo vifungo, kwa sababu mama yao anaishi maisha ya shida sana, lakini Martha Mwaipaja anatembelea gari la milioni 100, nyumba nzuri, ambapo pesa zake nyingi anazitumia kuwasaidia watu wengine baki, lakini ndugu zake na mama yake amemsahau moja kwa moja. Hicho ni kitu ambacho kilimuumiza sana Beatrice Mwaipaja na kuamua kuongea kwenye mitandao ya kijamii, na story hiyo iliwaumiza sana na kuwagusa sana watu wengi, ikiwemo wale watu ambao walihudhuria katika hiyo graduation ambayo Beatrice alikuwa akihitimu masomo yake. Lakini baada ya muda mfupi kidogo, Joan ambaye ni mtu wa karibu sana na Martha Mwaipaja aliruka live kwenye mtandao ya kijamii, lakini baada ya kuruka live Joan alionekana kama hayupo sawa, alikuwa anaongea kama vile amelewa.
Lakini pia maneno ambayo alikuwa anaongea hayaeleweki kwa sababu anaonekana aliumizwa na alikwazwa sana baada tu ya Beatrice kuongea ukweli wote kwenye mitandao ya kijamii kuwa yeye sio mtoto halali wa Martha Mwaipaja. Martha Mwaipaja anamsaidia tu kama mtubaki, lakini Martha amempa kipaumbele zaidi sana huyo Joani ambaye Martha anamtangaza kama mtoto wake. Na watu wengi sana walimvaa Joani kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya kuonekana ameruka live huku akionekana amelewa, kwa sababu tunajua wao ni waimbaji wa nyimbo za Injili, inakuwaje sasa anaruka live akiwa yupo tungi? Ikawashangaza sana watu wengi na wengi kucomment na kudai kuwa anaiaibisha sana dini ya Kikristo. Lakini pia jambo ambalo amelifanya kuruka live huku amelewa, basi ni jambo la kusikitisha sana, kwani yeye ni mwimbaji wa Injili, angetakiwa kuongea kwa adabu na kwa heshima, kwa kumheshimu kila mtu. Sasa swala kubwa zaidi siku ya leo, mama mzazi wa Martha Mwaipaja aliongea kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya kufanya interview na moja kati ya mtangazaji na kuongelea mambo yote ambayo Beatrice aliongelea siku hiyo. Mama mzazi amedai kuwa hamlaumu kabisa mtoto wake Martha kwa sababu anaamini yuko katika kifungo ambacho kifungo hicho yeye mwenyewe hafahamu ni kifungo gani. Hivyo basi kitu ambacho kitamsaidia basi ni maombi pekee. Kitu ambacho kitamsaidia mama yake amedai ni maombi, na yeye anaendelea kumwombea mtoto wake ili mradi amkumbuke, kwa sababu kitu ambacho kinaumiza kwa wazazi ni kwamba mtoto amefanikiwa na umepambana naye mpaka anapata mafanikio makubwa, asikusaidie. Sasa hicho ni kitu ambacho mama yake Martha amedai kinamuumiza, lakini ameendelea kumwamini Mungu. Ipo siku Martha atajua thamani yake, kwa sababu amedai hata simu akimpigia Martha huwa mara nyingi hapokei, lakini Martha hata kumsalimia tu mama yake imekuwa ni shida sana, mpaka mama anajiuliza ni nini ambacho amemkosea mtoto wake. Lakini baada ya Beatrice kuongea vile kwenye mitandao ya kijamii, mama mzazi amedai kuwa amemshukuru sana mtoto wake kwa kumwelewa dada yake kuwa sio akili zake za kawaida, kwa sababu mama amedai Martha ana roho nzuri sana, lakini pia ni mtoto mzuri ambaye amemlea katika maadili mazuri ya kidini. Lakini mama mzazi wa Martha Mwaipaja ametoa siri nzito na kudai kuwa kuna kipindi ambacho alifukuzwa katika nyumba ambayo walikuwa wakiishi na mume wake. Baada ya mume wake kufariki, ndugu wa mume walimfukuza katika nyumba hiyo. Baada tu ya kufukuzwa alihamia kijijini. Baada ya kuhamia kijijini, mama yake pia mzazi ambaye alikimbilia huko kijijini alimfukuza. Sasa alikutana tu na Msamaria mwema, ambaye huyo Msamaria ni mwanasheria, ni mwanasiasa, ambapo mama mzazi alidai kuwa huyo mwanasiasa alikuwa akitumikia miungu ya tofauti sana, tofauti na tunavyotumikia Mungu huyu aliye juu. Sasa mama akadai huyo mwanasiasa aliwaangalia watoto wake wote wawili, Beatrice pamoja na Martha, ambapo Beatrice na Martha walikuwa bado ni wadogo sana, akikadiria kwamba Martha alikuwa na miaka 3, Beatrice alikuwa ana miaka 2, ambapo huyo mwanasiasa akamwambia mama Martha, una watoto ambao ni watumishi wakubwa sana na watakuja kuwa waimbaji wakubwa sana hapa nchini Tanzania. Sasa baada tu ya ile kauli basi baadaye wakaondoka kwa yule mtumishi, wakafanikiwa kurudi tena Dar es Salaam na maisha yakaendelea, na baadaye kweli watoto wake wakaanza kuimba huko mashuleni mpaka hapa sasa hivi walipofikia. Basi ni kwa neema za Mungu tu. Mama amedai kuwa aliwaombea sana watoto wake wawe watumishi wakubwa, na kwa sasa hivi watoto wake ni watumishi wakubwa, ambapo Martha tunamuona katika nyimbo mbalimbali za Kiinjili na Beatrice pia anaimba nyimbo za Kiinjili, na mama anamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo amewaonyesha watoto wake kipaji kikubwa ambacho wanaendelea kukitumia kwa kuwabariki watu kwa nyimbo zao. Lakini swala kubwa ni swala la Martha kutomsaidia na pia kutomsikiliza. Amedai kuwa ipo siku Mungu atamfungua mtoto wake na atamkumbuka na kujua thamani yake moja kwa moja, na hao waliomfunga watashindwa katika jina la Yesu. Sasa Baada ya mama kumaliza na kuongea maneno yote hayo, amewataka watu wote ambao wanamuona Martha ni mbaya basi wamsamehe, kwa sababu hajui ambacho anakitenda. Yeye amefungwa na shetani na anatakiwa kufunguliwa katika vifungo hivyo vya shetani kwa maombi mengi sana, na amewaomba sana watu ambao wanasikiliza nyimbo za mtoto wake Martha waendelee kusikiliza na waendelee kubarikiwa, huku wakiendelea kumuombea aikumbuke familia yake, lakini pia aondoke katika hivyo vifungo vya kusaidia watu baki na kuisahau kabisa familia yake moja kwa moja. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada tu ya mama mzazi Martha kuongea kwa uchungu kuhusiana na mtoto wake kutomsaidia, lakini pia kumshukuru Mungu kwa vipaji ambavyo watoto wake wamebarikiwa na Mungu? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.